Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Club ama wekundu wa Msimbazi, ambapo tunashuhudia Simba kwa sasa wapo katika maandalizi ya msimu mpya 2023 2024, ambapo Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inakwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club wanakwenda kushiriki ligi kuu ya NBC na kombe lile la Azam Sports Federation Cup. Bila kusahau Simba watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe lile la African Super League. Miongoni mwa timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano hii basi ni Simba Sports Club, na Simba ni timu pekee kutokea Afrika Mashariki ambayo itakwenda kushiriki African Super League. Bila kusahau ngao ya jamii, Simba tarehe 9 ya mwezi wa 8 watakuwa katika dimba la Mkwakwani pale Tanga wakicheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Sasa Simba ifahamike, siku ya leo kupitia viongozi wao wameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na msimu mpya, kuhusiana na siku ya Simba Day, kuhusiana na Simba maandalizi ya kuelekea katika uzinduzi wa jezi, ambapo ifahamike Simba mpaka sasa tunavyoongea kikosi kipo nchini kule Uturuki kikijiandaa, kikiendelea kujifua kwa ajili ya msimu mpya. Sasa habari zikufikie kutoka kwa CEO ama mtendaji mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Imani Kajula, ameweza kuthibitisha kwamba klabu ya soka ya Simba ndani ya mwezi huu wa 7 watakwenda kuzindua jezi zao, na jezi zao ifahamike zitakwenda kuzinduliwa katika mlima wa Kilimanjaro, ambapo ikumbukwe mlima Kilimanjaro ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa vinafuatiliwa sana ulimwenguni. Kwa hiyo Simba wanatumia fursa hii kuweza kuutangaza mlima Kilimanjaro, na ikumbukwe mlima Kilimanjaro upo katika yale miongoni mwa vitu vya maajabu hapa duniani, basi mlima Kilimanjaro ni kitu cha ajabu kikikamata namba 7. Kwa hiyo Simba kwa sasa barani Afrika wanakamata nafasi ya 7 kwa ubora. Kwa hiyo nao Simba wameona watumie fursa hii kwenda kuzizindua jezi zao katika mlima wa Kilimanjaro. Na ikumbukwe mdhamini ambaye amepewa tenda kwa ajili ya kuzitengeneza jezi hizi ni Sunderland the Only One, ambapo tunashuhudia Simba wameweza kuthibitisha rasmi ifikapo tarehe 21 ya mwezi huu wa 7 Julai, basi jezi hizi zitakwenda kuzinduliwa rasmi kwa msimu mpya 2023 2024, ambapo jezi hizi zitatumiwa katika mashindano makubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la ligi kuu ya NBC na michuano ile mingine ambayo Simba watakwenda kushiriki. Basi Simba watazitumia hizi jezi mpya ambazo zitakwenda kuzinduliwa tarehe 21 katika mlima wa Kilimanjaro. Na Simba wakishamaliza kuzizindua jezi, basi kituo kinachofuatia ni kwamba Simba wameweza kutangaza siku ya Simba Day, ambapo hapo awali ilikuwa imezoeleka Simba wakicheza kilele cha siku ya Simba Day na uwaga ni tarehe 8 mwezi wa 8, yani 88 Day, siku ya wakulima, ndiyo Simba ambayo walikuwa wakifanya sherehe yao kwa ajili ya kuienzi Simba, lakini kwa sasa imeweza kurudishwa nyuma na sasa Simba Day itafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023. Hii ni kutokana na Simba kupangiwa kucheza tarehe 9 ya mwezi wa 8 dhidi ya Singida Fountain Gate, ukiwa ni mchezo wa kombe lile la kombe la ngao ya jamii. Kwa hiyo Simba wameamua kurudisha tarehe nyuma ya kilele cha siku ya Simba Day. Kwa hiyo Simba Day kama kawaida ipo na itafanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8, na sherehe hizi zitafanyika siku hiyo ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo Bwana Ahmed Ally pamoja na CEO wameweza kuthibitisha haya kwamba Simba ndani ya mwezi huu wa 7 watazindua jezi zao tarehe 21, na kuelekea mwezi wa 8 mapema tu tarehe 6 ya mwezi wa 8 Simba wataazimisha kilele kile cha siku ya Simba Day. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, taarifa hii kwa upande wako umeipokea vipi? Shuka chini hapo katika eneo la comments, ka comment. Asante, bye bye.